Ni kikazi cha kiimani, cha kitaaluma, cha kimalezi, kina thawabu zake, lakini pia kuna nyongeza hii nayo isitupite. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hayo. Sasa tulifungue pazia la muhadhara wetu kwa anwani tuliyoitanguliza kuitaja, na muhadhiri wetu wa kwanza ni Shekhe Othman bin Khamisi, imamu wa Masjidi Mtoro, ndiye atakayekuwa muhadhiri nambari 1 katika maudhui yetu hii ya leo.
Wala'allahum yarji'un. Mola anatuambia imeshadhihiri fasadi. Fasadi ni uharibifu, yani kila mahala pameharibika, nchi kavu na baharini. Na fasadi hii bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu ya mambo yalochumwa na mikono ya watu. Mkono unachuma, lakini unachuma mkono baada ya kuamrishwa na moyo. Mkono hauna maamuzi. Maamuzi yanangojwa kutoka moyoni, ndiyo mkono ushike la mtu, ndiyo mkono umpige mtu, ndiyo mkono umwibie mtu. Baada alazimati as-sadirati min alqalbi, lazima maamuzi yatoke moyoni. Kwa hiyo kila mahala unaona uharibifu umepatikana, kuanzia majumbani, mitaani, maofisini, maala asafi alazimi, mpaka misikitini imeingia fasadi. Baadama fasadatil qulubu, pale zilipoharibika nyoyo. Ha ana uridu an utiyakum ba'd al-adilla, wad-dalilu al-awwal mujtama'atukum hadhihi. Hichi kikao mlichokaa hapa kwa sura yake ni ushahidi mzuri wa kuwa nyoyo zilishaharibika. Thamani ya kilichotayarishwa hapa, kuitwa mabwana waliomjua Mungu na wakampenda Mungu, waliomtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili waje wakuelekezeni njia ya usalama, kisha muitikio ndiyo ukawa kama huu. Hadha indalla ala shay'in innama yadullu ala fasadi alqulubi, hili peka yake linafahamisha kuwa nyoyo zimekwisha haribika. Kwa sababu upande wa pili, mimi nafahamu na nyinyi mnafahamu, lau kama angealikwa mwanamuziki katika vijana wa miziki mjini hapa, akaja hapa mbele ya msikiti wa nasalullah salama, bila shaka tungekosa pa kuweka mguu. Wanamume, wanawake, mabaina sighari wal kibar, mtaa ungefungwa huu. Lakini Sheikh Muharram Mziwanda, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ametayarisha hili jambo kutetea nyoyo zetu na usalama wetu. Mliohudhuria ndio kiasi hiki. Hii ni dalili ya kuharibika nyoyo. Nalikumbuka neno la Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, aliwahi kusema, inna mawdhi'a al-jifa huwa al-mawdhi'u alladhi yajtami'u fihi adh-dhubabu, mahala ulipo mzoga, taalamuna maljifa, mahala ulipo mzoga ndiyo mahala wanapokusanyika nzi wengi. We ukiona mzoga mahali, basi tarajia kukuta ulufu minadhubab, nzi wamejazana. Sasa kwa bahati nzuri sana hapa hakuna mzoga. Hapa amekuja kutangazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo ukaona wale waliotajwa kwa fumbo na Al-Khatib al-Baghdadi kuwa ni nzi, ukaona nzi hawapo hapa. Lakini nzi hawapo, wale nzi tunaowakusudia hapa ni binadamu wenzetu ambao mziki ungepigwa wengejaa sana. Kwa nini wengejaa na kwa nini hapa hawapo? Baadama fasadatil qulubu, baada ya nyoyo tayari kuwa zimekwisha haribika. Mwenyezi Mungu asuluhishe nyoyo zetu inshallah. Binadamu anazo pande mbili kwa hakika, lahu janibani, yani aljanibu alawwal janibu aljasad waljanibu thani janibu ruhi au alqalb. Mtu ana pande mbili, na ndiyo maana kwa sababu ya pande mbili Mwenyezi Mungu akamjalia baada ya kuzaliwa tu kwenye kila kitu chake pia akawa na pande mbili. Lilmar'i min ba'di khurujihi min batni ummihi janibani bal wa alaqatani. Kwa kuwa una pande mbili ukapata na alaka mbili. Upande wa kwanza ni upande wa mwili wako. Allah amekupa mwili, na asili ya mwili si nzuri, kwa sababu mwili huu asili yake min salsalin min hamain masnunin. Tumeumbwa sisi huu mwili kwa tope lililovunda likaoza jeusi, ndilo tukatengenezewa sisi. Na haya utayathibitisha mwenyewe. Mtu wa rangi yoyote duniani ikiwa atapatwa na kile kitu ambacho kule Pemba wanakiita nongo, washu, akapata takataka za mwili yoyote duniani, wallahi akijisugua kwa nguvu kitakachotoka ni cheusi. Wewe jisugue hata hapa, hata kama ukoje, lakini utatoka na rangi nyeusi. Ule uchafu hauwi wa kizungu, uchafu wa mzungu wa hapa na ule wa mdengereko wa huku Rufiji ni mweusi. Limadha? Min salsalin min hamain masnun. Upande wa kwanza ni wa mwili, lakini kuna janibi ya pili, ni upande wa roho yako, ni kwenye upande wa huo moyo wako. Fawa ajabahu al-insanu akthara mashtaghala innama yashtaghilu bijanibi jismihi faqat. Kiwango kikubwa cha shughuli na juhudi ya mwanadamu, tukiwemo sie tulokaa hapa, ni kazi ya kushughulikia miili yetu peke yake. Huu mwili unaouona baada ya kuzaliwa, imefanyika kazi kubwa sana ya kuulisha. Sijui mpaka leo umetimiza gunia ngapi za mchele toka uzaliwe mpaka leo. Na kuna wengine mmejaliwa mnakula ajabu. Toka umezaliwa unakula mpaka wazee wanashtuka, huyu mtoto akikua tutapona hapa. Hizi gunia za chakula zimelisha mwili. Matambara mangapi umenunuliwa toka unazaliwa mpaka leo yameshughulikia mwili wako. Lakini kuna wakati mwili huu umeumwa, ulikwenda kuuguzwa hospitali, ukapewa dawa, ukapewa panado wa hakadha. Hii ni shughuli ya mwili. Mabwana, TUMEWACHA kushughulika na mioyo yetu, na tulipoiwacha mioyo ndo maana imeharibika. Kisichoshughulikiwa hakiwi, hakuna linalojifanya lenyewe, kila jambo lazima lifanywe. Kwa kuwa tumewacha mioyo na mioyo imeharibika, na ilipoharibika mioyo ndio umeona kila kitu kimeharibika tayari. Moyo wako ni kama mwili wako, tamama bitamam. Moyo unatakiwa kulishwa, tena moyo ulishwe chakula bora kuliko kile cha mwili. Na chakula bora cha moyo ni wakati wote kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyapokea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhalikum ta'amur ruh, ndio chakula cha nyoyo zenu. Hiki akiliwi, na ndio ukaona mmekuja wachache, wengine wanashughulika na chakula cha mwili wao, hawakuja hapa kupata chakula cha nyoyo zao. Moyo ulishwe, lakini moyo pia uvishwe. Moyo unapata, una nguo moyo, inataka moyo uvalishwe, lakini moyo pia huumwa, ukapata maradhi, inatakiwa uuguzwe, upewe dawa moyo. Sasa nyoyo zimekufa, zimeharibika, wakati ambapo hapo moyoni huwa mahallu nadhari llahi subhanahu wa ta'ala. Alqalbu huwa makanu nadhari llahi rabbina, ndiyo eneo moja tu ambalo Mungu analitazama. Mwili wako, mavazi yako na kila kitu chako, hapo sio mahala Mola wako anatazama. Mwenyezi Mungu anatizama kwenye jambo moja tu linaitwa moyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hashughulishwi kuwa wewe utavaa suti leo au juba kubwa umevaa, la, anaangalia leo moyo wako umeamkaje, ndani ya moyo wako kuna nini. Ndiyo mahala anatizama Mungu. Wewe na Mungu mmetofautiana maskini. Allah anaangalia moyo wako, wewe unaangalia mwili wako. Imekuwa tofauti zile ahdafi zenu. Allah anaangalia huu moyo tu, na wewe umeuacha moyo unatizama mwili wako. Moyo umeharibika, Kila wakati Mungu anatizama kitu kilichoharibika kwako. Imebidi tutakase nyoyo kwa sababu islahil qulub sababun linnajahi kama huwa alunwani. Kutakasa nyoyo na kuzisafisha kwa hakika ndiyo kufanikiwa. Moyo usiposafishwa utakuwa mchafu na vitachafuka vitu vyote ulimwenguni hapa. Ayuha sada walqada, moyo wa mtu una tabia ya kugeuka geuka. Laqad summiya alqalbu qalban li'annahu yatahawwal. Moyo umeitwa kalbu kwa sababu neno kalbu maana yake ni kubadilika, kugeuka, kugeuka geuka. Ni kweli moyo wako unageuka geuka, na ndio maana lazima uutizame muda wote, utengeneze. Usipoufuatilia utageuka, lakini utageukia kwenye mabaya, utageukia kubaya sana moyo kama huufuatilii. Nikupe neno kidogo kukuonyesha namna ambavyo moyo unageuka. Hizi teknolojia zimekuja za mambo ya masimu haya. Mwanzo wake huko zilipoingia ingia simu kwenye nchi yetu hizi za mikononi, kulikuja vijisimu vidogo mno vinaitwa sajim, na mimi niliwahi kukimiliki kisimu kile. Yani ukikitia mfukoni wala mtu hajui kama umebeba nini, na ulionekana we ndio mtu wa maana kuliko wengine. Zile zikapita, zikaja simu ziliitwa Mshindi. Mshindi ni jisimu kubwa kubwa hivi, ukiwa nalo lile ndo umeendelea sana. Mambo yamepita, zikarudi tena simu ndogo. Leo kuna masimu kama tofali, na kila likiwa kubwa zaidi, wewe ndio mtu wa maana zaidi. Wallahi kuna watu hubeba masimu mpaka ukamhurumia, na ukibeba kisimu kidogodogo wewe ndio fakiri wa zama hizi. Limadha? Alqalbu yatahawwal, moyo unageuka geuka. Sasa lazima utizamwe, kwa sababu utageukia kwenye mabaya. Uuchunge moyo ili kila siku moyo uelekee kwenye mazuri. Sasa nataka kumaliza maneno yangu kwa kuchunga anwani ya muhadhara, islahul qulubi sababun linnajahi, nyoyo kuzitengeneza ndiyo kufaulu. Na ikumbuka aya nayo ni nambari 179 katika sura ya 7, Suratu Ali Imran. Hapo Mola wetu ametangaza tangazo baya sana na gumu, tangazo gumu hili, na sisi sote tulokuja hapa na wenzetu, Mwenyezi Mungu awaongoze, asitutie sisi katika wanaohusika na tangazo hilo. Yakulu Maulana, walaqad dhara'na lijahannam kathiran min aljinni wal ins limadha lahum qulubun la yafqahuna biha. Intabihu ya ikhwani, ili tangazo gumu hili. Mola anasema walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins, kwa hakika tumeuachia moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam tumeuachia kwenda ingia watu wengi na majini, majini wengi na watu wengi. Allah kauachia moto wa Jahannam. Na tusishughulikie majini kwa sababu kwanza akthari yetu hatuwaoni, unafahamu. Tushughulike sisi. Allah anatangaza moto wa Jahannam kauachia watu, na sisi hapa ndiyo watu. Kwa nini watu wengi wakakae kwenye moto wa Jahannam? Allahu yuallilu lahum qulubun la yafqahuna biha, watu wa motoni wana nyoyo hazina maana, hazina miyar, hazina makais, nyoyo zao haziwezi kupima hii ndiyo kheri nifanye na hii ndio shari niwache. Lahum qulubun la yafqahuna biha thumma madha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal subhanallah, ulaika kaman ulaika kal an'ami, walio na nyoyo chafu na ngumu ambazo hazipimi mambo, kuyajua ya kheri yashikwe. Allah amesema hao ni kama wanyama. Yani imefika mahali mwanadamu ni kama tu mbuzi anomfuga nyumbani au ng'ombe au paka wake, kama mtu ana moyo usiokuwa na maana. Allah akaendelea kusema bal hum adallu, bali wale watu ndo wamepotea zaidi kuliko wale paka. Maana yake inafika mahali kumbe yule paka wako nyumbani, kama moyo wako huutumii, yule paka ni bora kukushinda. Yani yule paka wa nyumbani ana maana kuliko wewe, pale ulipoachwa kusafishwa moyo. Sasa moyo ukisafishwa, sote tumefanikiwa. Moyo ukitelekezwa, sote tumeangamia. Tusafishe nyoyo. Njia ya kufanya, Mabwana, njia ya kufanya, mimi natoa mchango wangu wa nini kifanyike. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ibnul Mundhiri rahimahullahu ta'ala anasema aljamaatu fi shay'in taj'alu al-kukha as-saghira qafasa walwahdatu taj'alu al-qasra qafasa. Uwingi, umoja, mshikamano huwa unafanya kibanda kidogo liwe kama kasri la mfalme. Mkiungana mkawa wengi, kibanda kidogo mlicho nacho ni sawa na mnamiliki magorofa chungu mzima hapa mjini, lakini kila mmoja akawachwa peka yake, gorofa huwa kama tundu la ndege ambalo halimtoshi hata mwenyewe kukaa. Ili nyoyo ziwe safi, hebu turudisheni ule umoja aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inabidi mnielewe hapa, sikusudii umoja mlionao nyie. Nyie najua mna umoja, lakini sio wamoja. Waislamu leo wana umoja, lakini wao sio wamoja. Lazima mzinduke hapa. Intabihu la tanamu naumata ahli alkafi, msilale ovyo, amkeni. Nyinyi ni wamoja, ni mnao umoja, lakini sio wamoja. Ninyi wamoja, mna umoja kwa sababu huoni mlivyokaa hapa, bega kwa bega, kanzu kwa kanzu, lakini wallahi si wamoja. Kila mtu analo la kwake. Umoja wenu mwingine ni kupitiana kila siku, mkenda mpirani, hapo mnakwenda mkiwa wamoja. Urudi umoja wa kwamba ukimuona Muislamu mwenzako msikitini haji, nenda kampitie. Umar mwenzako, mbona hatuendi pamoja? Vipi leo karibu wiki nzima hatusali, una jambo gani? Hakadha ukimuona mwenzako kijana mwenzio mtaani hapa Maputo, darsa inasomeshwa hapa, hata siku moja haji, ni Muislamu huyo, bimujarradi nutqi shahadataini, mfate kamshawishi, twende darasani bwana, inshallah mtakuja hapa. Nataka urudishwe umoja wa kheri, urudishwe umoja ili ule umoja utusaidie kuwa wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Hivi akiachwa mtu mmoja mmoja kaamka asubuhi, huyu mmoja anawaza chapati saizi, hana jengine, mwingine anafikiria supu ya pweza tu, kwa sababu ana mathna wa thulatha wa rubaa wa nasalullah salama. Umoja huo hauna maana. Turudishe umoja wa kheri, Allah atatengeneza nyoyo zetu, na zikitengemaa sote tumefanikiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwasilishaji wetu nambari 1 katika mada yetu ya islahi alqulub, kuzitengeneza nyoyo.